Naona jana mmekumbatia nyuki na hamna manundu.
Nyuki wametupeleka kileleni.
Wengine sana wanasema nyuki yakumbatiwa afu mmempiga na busu.
Sisi tumekumbatia nyuki, tumelamba busu, alafu tunamfanya hivi, tunamchezea hivi. Tunamchezea hivi, tunamchezea hivi. Ilikuwa machi tamu sana.
Uliangalia na wewe?
Niliangalia, ilikuwa machi tamu sana. Nafikiri kwa masiku ya jana katika machi ambazo zilikuwa matamu, ukitoa ile Man City na Arsenal, ilifuata machi wa nani wana wa Simba na Tabora United, na ndio maana ukaona hata tumeweza kamata ushindi ya ukweli.
Hatari.
Ndio machi ambao kila mtu alijua Simba anapoteza. Ndio machi ambao hata wenzetu waliweka nguvu pale kuhakikisha kwamba Simba anapotea ili wenyewe waendelee kubaki mwenye kileleni. Mwisho wa siku tena katika namna ambayo Simba ndio msimu ambao tunajenga timu lakini tunashindwa kutolewa pale.
Hivi Fadlu kweli ndo anajenga timu hivyo?
Timu inajengwa. Timu inajengwa, hata kikosi ya kwanza mwalimu hajapata. Pale tunajenga timu.
Ndio maana tunao rotation kila siku.
Angalia Simba sio ya kumfunga goli tatu Tabora. Simba ikiwa kweli imeshatimia, yule Tabora anakula chuma wa kutosha, wa sita wangapi? Simba kushinda goli tatu, bado tunajenga timu.
Ikimaliza kujenga timu.
Simba sio kuongoza ligi kwa different ya point moja. Simba ambayo tayari inakuwa imetimia. Hisi watu ndio uone Simba bado iko mbovu. Ndio unaona hata sisi tunaongoza ligi mbele ya matimu mbovu, tunatofautiana pointi huko unaona.
Moja.
Lakini Simba ikitimia ilitakiwa sasa hapa tunaongoza ligi, tuna pointi 6-7 mbele. Pointi moja useme Simba hatari, tishio. Pointi moja juu, bado tunajenga timu.
Kwa hiyo Simba bado sio hatari.
Bado tunajenga timu, bado hatari. Simba sio kushinda machi 10 mfululizo mwenye ligi ukasema kwamba iko timu B, bado tunajenga timu. Huko naona Simba sio timu ambayo tunasema tumeruhusu goli ngapi? Wangapi? Watano, kitu kama hiyo. Simba sio timu ya kuruhusu goli tano ukasema imetimia, bado si tunajenga timu. Haiwezekani timu ambayo ilimfunga Yanga goli tatu, Simba ite na sisi tu tumfunge goli tatu, maana yake tumerudisha ile magoli ambayo Yanga alifungwa. Useme sisi tuko bora. Si bado tunajenga timu.
Tuna Simba wanasema amewalipia kisasi.
Bado tunajenga timu. Bado.
Kwa hiyo itakiwa leta hamsa.
Hii ndio timu ilimfunga nani? Uto goli tatu. Uto ambao wanasema wenyewe wako bie. Walitutishia, wana timu kali, timu ya juu. Sisi ambao tunajenga timu ilitakiwa watu wachape goli wa kutosha. Kwa ndio wanasema wana Simba tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa na utulivu mwenyewe kipindi ambayo tunajenga timu yetu, na timu yetu bado haijajipata. Timu yetu kiukweli ukiangalia hata jinsi inacheza, inacheza kwa kustruggle sana. Inashinda machi kwa mazingira ngumu. Simba sio kushinda goli tatu. Hii inakuonyesha picha tu kwamba bado tunajenga timu.
Kwa hiyo ni ushindi mwembamba kwenu.
Simba hata kuongoza kundi mchuano wa kimataifa tukiwa na pointi 13, tukiwa juu mwenye kileleni pale, bado tunajenga timu, bado timu yetu haijakala bien. Bado nasema tena, bado mimi nikiangalia Simba yangu jinsi inacheza, bado sitoki na amani. Naona sasa timu yangu bado haijakamata muunganiko.
Ateba takwimu zinazungumza magoli 7 amecheza, amefunga na assist 2, man of the match mara 3. Tuna msemaji akiwa kama mshambuliaji.
Bado tunajenga timu mama. Hata Ateba bado hajajipata.
Ndio anajitafuta.
Bado tunajenga timu. Hiyo magoli ambayo umesema maassist na hizi tunasema nini wana? Man of the match tatu, bado tunajenga timu.
Man of the match.
Ateba ni mchezaji ambao inatakiwa kila akishajikamata anachukua man of the match hadi wenyewe wataona sasa wamtendee yake, wanaanza kutoa man of the tunasema nini? Of the nini? Of the half.
Yaani kwamba mechi kisha unakuwa na maana wawili of the match. First half na second half.
Uko unaona? Yes, anakuwa man of the half match. Anachukua zote mbili ili kumtendea haki. Sasa anachukua machi moja, anafunga goli mbili, anahusika mwenye goli tatu, assist juu mwenye goli zote tatu, bado si tunacheza timu.
Na assist.
Mimi naangalia match nasema basi kwa sababu ni mapoint tatu nashukuru, ila bado jamani, hii Simba bado haijajipata. Hii Simba bado tuna nengeneka.
Kwa hiyo Fadlu aongeze nguvu.
Waongeze nguvu. Wachezaji wetu waongeze nguvu. Bado unaona hata jinsi wanacheza bado wako wazito. Wateba, Wa Mpanzu, wa Kibu, wa tunasema wa Fabrice, wa Aha. Bado wako nzito mama. Sisi sio timu, yani Simba sio ya kushindana na Yanga eti sasa tunashindana naye goli, goal difference si iko moja sijui na point sijui bado Simba ile ambayo sisi tunaitaka ile ya juu, ile Simba ile. Sasa itakuwa tu tumepishana nao hata point ngapi? 7, 10, hapo ndio nitasema Simba sasa, ila mpaka sasa naweza sema tunaanza mzunguko ya pili. Uko naona mzunguko ya pili ndio tuko naanza hii bado.
Watani wenu wanasema tarehe 8 kamdomo kamdomo kataisha.
Yeah.
Machi 8 hiyo.
Wameshakimbia. Wametoa mwenye Tabora tayari wamekimbia. Walisema Tabora atatunyosha. Sasa tayari wamekimbia Machi 8. Wamekimbia siku ya wanawake. Hapa hii February ndio kwanza iko naanza leo tarehe ngapi?
Machi 8 siku ya wanawake.
3. Unaona masiku ngapi unakimbilia mamacho wa mbele huko. Manake nini? Timu ambayo inajitafuta, unaona kabisa haiwezi poteza machi katika hii kipindi yote ya mwezi mzima. Hapa wa ligi tuna machi kama 4 5 wa ligi.
Ambao mcheze.
Uko unaona kabisa hii timu ya Simba ambayo bado haijajipata, ila hamna timu ya kuizuia ligi kuu. Ila labda sisi tukutane nao na tunajua kitu ambao wanafanyaga, wanakamata ushindi. Bebwa na warefali, kutumia njia ya uganga kuingia uwanjani.
Wanasema ati na nyie ndo mnabebwa zaidi.
Sisi tunebebwa wapi?
Wanasema ati magoli matatu ya jana mmeotea.
Sasa ndio angalie. Mimi nasema wale hawajui football. Nani aliotea magoli yote wa ukweli?
Mmebahatisha.
Wote magoli wa ukweli. Wa move wa nini? Wote wa ukweli. Ipi ambao wanasema eti goli gani unaleta matatizo?
Wanasema mmebahatisha.
Hawa kuongea washazoea, washaongeaga hata goli. Kuna Simba tushafungaga goli, wakasema kwamba ile goli ilikuwa offside, alafu mwisho wa siku CAF akawatolea macho hiyo goli ndio ikawa goli bora ya wiki.
Kwa wiki.
Nakumbuka ile goli kwa Wasako
Dhidi ya Berkane lile.
wa Berkane walisema goli ya kuotea. Kila mtu aliongea hapa mwenye matelevisheni. Sasa sisi tushazoea kusikia hizo maneno zao. Yaani wala tukamatishi sijui wakitoa. Te. Macho ya juzi jinsi walikuwa wanacheza utafikiri muona refa ndani.
Kwenye mechi yao ya juzi.
Mfano kama macho ya juzi ile penalty ambayo Azizi Mapenzi alikosa.
Azizi nani? Azizi nani?
Valentine Day. Ile match. Alikosa ile penalty, ushakutana penalty anamona ile wapi? Wapi? Wapi ile tangu hata mwenye game hii wa telefone. Wewe sikutana penalty wa vile ila walipewa. Alafu useme si tuko na bebwa kweli? We kama match tu na Kagera unabebwa wazi wazi. Nani kama alimgonga goalkeeper kama anapiga mwizi ila refa hajapuliza hata filimbi.
Jana.
Muzizi.
Ila juzi.
Kama anaua mwizi ila hamuna. Ga mtu mwenye eneo yake. Alafu leo sisi tunabebewa wapi jamani? Wapi?
Wanasema Kamara bado clean sheet hizi.
Nasema hivi hata Kamara bado tunajenga timu kiwango.
Tuliona alipangua saves mbili jana.
Anao clean, tunasema anao clean sheet ngapi? 13.
Yeah.
Uko naona eh?
Anakwambia bado hizi.
Sasa zimebaki mbili. Avunje rekodi ya
Yeah.
Diarra eh? Bado Kamara,
Mnajipanga.
bado tunajenga, bado tunajitafuta mama. Hatuna timu sisi. Hatuna timu. Bado Kamara yule bado. Bado jamani, wanasema tuendelee kuwa wavumilivu. Bado tunajenga timu.
Hebu zungumza na Fountain Gate ambao mnakwenda kucheza nao Jumaa Alhamis.
Fountain Gate tunakutana nao Thursday.
Hatari.
Fountain Gate wanakutana na timu ambayo inajenga timu. Uko unaona eh? Ehe. Alafu wao wanatakiwa wajifunze kwa timu ambayo inajenga timu. Ushakutana wanatakiwa ujifunze kwa mwanafunzi.
Kuna kwamba mwanafunzi ajifunze kwa mwanafunzi mwenzie.
Mwanafunzi ajifunze kwa mwanafunzi nyenzie. Sasa ndio wa Fountain Gate. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fountain Gate ya kitu gani anatufanya? Tunachapa goli wa kutosha. Mzunguluko wakati ya kwanza iko naanza, tuliwafunga Tabora machi wa kwanza ilikuwa goli ngapi?
Goli tatu.
3 tulichapa. Wakasema oh, Tabora amona wachezaji zao wa nini? Haya sasa tumekuwa nao wametimia.
Wote.
Wako wote pale wametimia.
Mafinji kola tena.
Ehe, wanani Chikola mbele wafunga goli hizi.
Alikuwa pale kila jana alikuwa kishuti inapaa, yani mpira huu hapa, mbingu hii hapa, malaika ndo anakamata mbinguni anarudisha chini mipira. Hata shoot on target hajaweka jana, sio tu goli, shoot on target Chikora hana macho ya jana. Aya, yule ni mchezaji gani ya Tabora na macho yao aliwaweka jana, alikuwa tena pale tena uwanja yao ya nyumbani, na wenyewe walifungiwa wakiwa nyumbani kwao, sisi tunaenda kuwafungia manyumbani yao.
Hatari.
Keba na biso.
Bwana kila la heri.
Merci mama.
Merci.
Tutakutana tena hapa baada ya kumchapa ile timu ya wanafunzi Academy wa Fontaine.
Fountain Gate.
Timu ya wanafunzi.